Amka, mechi yote sisi tunacheza. Tunashinda mechi zote kwa Mkapa, hapa hatoki mtu. Mechi kama ya leo tumeweza kushinda na mechi na yote atakayekuja hapa kuanzia sasa ndio gari limewaka. Atafungwa tu. Simba ndio sisi.
Simba?
Simba ndio sisi, hakuna mwingine.
Sasa taratibu, swala la kitaifa wenzako wapo kesho hapa. Neno gani kwa Yanga kesho?
Neno langu nao wakaze, waige. Kwa sababu sisi tuko vizuri kweli. Si kwanza tunacheza klabu bingwa Afrika, wao wanacheza Federation, shirikisho. Ni vitu viwili tofauti, wajifunze kujifunza hilo.
Bwana ngoja, master. Bwana mtazamaji, hapa sukari inagawanywa. Sukari inagawanywa. Sukari inagawanywa.
Baada ya kuwanyoa Vipers, hatimaye mashabiki wa Simba tunalamba sasa. Sisi ngoja. Sisi hatuli na ugali.
Taratibu basi. Mtazamaji wa Lokoma, tuko live mubashara kabisa hapa, sukari inagawanywa. Wanapata eh? Watu wa Simba mje pia sukari hapa. Oya taratibu basi, taratibu, ngoja. Ngoja.
Ngoja.
Ngoja kidogo.
Mmoja mmoja.
Anataka nipate picha nzuri. Ambaye hajapata anapata sukari, ambaye hajapata. Bigi chukua sukari Bigi. Mwingine nani? Bwana Bigi ulamba kuna unaweza kula ugali? Ukilamba unaweza kula ugali sukari?
Nadhani kwanza hapo ungepatikana ugali mambo ndio ungekuwa mazuri.
Ugali uje?
Ugali uje.
Hapa bwana umekuja na sukari bila ugali master, inakuwaje?
Sisi hatujaja kwa ajili ya ugali.
Lengo la sukari ni nini?
Lengo la sukari ni kuwaaminisha wananchi na wazazi wetu, mama zetu kwamba sukari hauwezi ukalia na ugali. Duniani kote. Kwa utamu wewe utalieje na ugali ndugu yangu?
Unapigana na wenzio. Wenzenu wamesema sukari inawapa nguvu.
Waulize wote washabiki wa Simba, unaweza ukalia ugali sukari jamani?
Hapana. Wenzenu wameweza kule.
Hapana. Mbona yeye ajala?
Nani ajala?
Ally Kamwe.
Unakumbuka ajala?
Ajala. Ajala. Alishika maiki, anawaaminisha washabiki kuleni.
Ila yeye ajala Ally Kamwe.
Hajagusa.
Alikimbia. Ndio maana kwamba huwezi kula na ugali sukari.
Huwezi ukala ugali na sukari.
Hebu lamba wewe, lamba kwanza wewe. Lamba. Lamba. Lamba kwanza, lamba. Lamba tena. Lamba tena. Umeshalamba eh? Umelima? Bwana redio tuzimie. Sasa wewe niambie ina ladha gani hiyo? Ladha ya sukari ikoje?
Unajua asali?
Sukari tamu.
Unajua asali?
Naifahamu asali sijui.
Asali tena sio ya kutengenezwa ya Dar es Salaam. Hii imetoka Kigoma hiyo. Ndani ndani.
Kwa hiyo sukari ni tamu.
Bwana.
Sasa tukila ugali, hii na ugali unakulaje?
Ni bora ule ugali na sukari. Ule ugali na asali. Uwezo kala ugali.
Unatuchanganya. Hebu fungua kibubu hicho.
Tayari tuliwaahidi. Baada ya kumnyoa Vipers, mashabiki wa Simba tutakuwa tunalamba sukari. Ndio hiki sasa.
Kwa hapa mmelamba sukari, manake Vipers ni mtamu au
mtamu?
Mtamu.
Mtamu nje ndani.
Sasa sukari bei gani?
3000.
3000 kilo. Kwa kumbe mtu anakula ugali na sukari ana pesa sana eh?
Sio kwamba ana pesa.
Ule ndio pia wanakula na ugali.
Waongo. Waongo. Nataka nikwambie.
Hebu niambie.
Ndio maana nilizungumza mama yako akikutemea mate unaweza kurudisha?
kwamba Haiwezekani.
Haiwezekani. Mama Feisal aliteleza tu. Na mama alikuwa anatafuta haki ya mtoto wake. Ndio maana akatumia hii njia. Uwezo kula ugali na sukari nchi hii.
Kwa maisha ni magumu kula na sukari eh?
Ni magumu sana. Hiki ni kiungo, hiki ni kiungo cha chai au uji au kama hivi tunalamba. Sasa wewe, sasa jamani, kwa utamu hilo tonge linapita.
Wanayanga wamekula kwa furahia Buguruni Chama pale, wala walikuwa hawanunguniki, wana enjoy kabisa.
Walikuwa na mziaki mama.
Walikuwa na mziaki mama.
Yani
Sasa kwa sababu yule ni mama na kesho ni siku ya mama duniani, naomba tusimzungumze sana mama. Twende kwenye pointi ya msingi. Feisal jambo likalipeleka TFF sasa. Anataka kuvunja mkataba wake.
Yuko sahihi.
Yupo sahihi?
Yuko sahihi. Kwa sababu Yanga, mimi nawaambia ukweli, Yanga hawa ni wagumu wagumu kwenye kuachia wachezaji wao muhimu. Mbona sisi tunawaachia Chama, tumemwachia kaondoka karudi. La ya mchezaji aondoke afa arudi, ndio utamuonja utamu wake. Si unanielewa vizuri? Sasa wao ni wagumu, ndio maana Mrisho Alfa Ngasa alichukua hela zake zote kaenda kuoa wanawake 6 Dar es Salaam hii, unakumbuka?
Nakumbuka.
Unakumbuka eh? Sasa Yanga sio wajinga wajinga. Basi dogo kashawaambia navunja mkataba. Bei gani? Kama hela hawana Tuna hela tuwazime wananchi.
Ah kaka, hela wewe una.
Ngoja kwanza.
Bwana, naomba ulinzi, naomba ulinzi. Naomba ulinzi, naomba ulinzi.
Feitoto. Kama tuna
kwa hizi hela ndio kumuongezea Feitoto.
Hii namuongeza Feitoto. Namuongeza Hii hapa.
Shilingi ngapi?
Ipo kama 600,000 na point.
Sasa Feisal anauzwa 600,000 master.
Sasa Feisal amekuja Yanga bure.
Bwana huyu ni mtonyo.
Subiri. Subiri.
Amekuja bure.
Feitoto kaja bure. Yaani wanachofanya wanakatakata hela wakati hela hizi ni tamu. Wachukue.
Na mama mmeweza kuchukua ndani hapo.
Mama yeye ana milioni. Hii haifiki milioni.
Funga mfuko, funga zipu kwanza.
Wananchi Wananchi wamwachie bwana mdogo.
Mambo ya hela haya.
Bwana mdogo kakubali kuvunja mkataba na hela anawapa. Kwanza alikuja bure. Ni kitu cha furaha kusikia mtu aliyekuja bure afa anakupa hata milioni 500.
Mtoto atakufa huku. Sasa master, kwani Yanga wamemzuia kumuuza? Wamesema aende, mtu anaenda kumnunua. Hawajaenda watu wanaenda kumnunua. Yanga ameruhusu jana kama anayemtaka aende.
TFF wameenda tuseme mara mbili. Ngoma ngumu. Dogo ameenda mara ya tatu. Kwa nini? Huoni kuna kizuizi hapo?
Yanga aende, mtu anaenda, Yanga anataka hela yao, mtu aende.
Tunawajua ni wagumu kuachia mchezaji. Ndio maana mchezaji Hata kama tukimtaka sisi.
mnamtaka. Mnataka chapati? Feisal mnamtaka?
Hata tukimtaka sisi yule anakuja tu. Nchi hii mchezaji kama Feisal sio kuchezea Yanga.
Anataka kuchezea wapi?
Simba.
Yanga anaongoza ligi kaka.
Sasa ligi na klabu bingwa wapi na wapi bwana?
Yupo shirikisho Yanga.
Sasa sasa kombe la Ruza lile.
Yupo robo finali ya Federation Cup.
Kombe la Ruza na klabu bingwa. Hiki ni klabu bingwa babangu. Huoni kwanza leo vibe lake? Yaani
Sasa bwana, ni madoido ya mwamba wa Simba huyu. Lakini leo wenzako wengine wanasema wameshikilia sana roho zao leo hapo ndani. Mashabiki wa Simba wengine wanasema leo humu ndani wametembea na nafsi zao sana. Mungu tunusuru, Mungu tunusuru.
Mimi nitabidi goli mbili. Washukuru yule kipa, yule ni mwanga yule, sio bure yule. Kipa jini. Kipa jini. Kipa jini.
Yule jini kaka.
Yule kipa fai.
Hatari.
Kizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.